Habari zote za kitaa na maendeleo ya jamii. Niambie.
Mambo dada.
Safi, nikusaidie nini?
Dada yangu mimi nilikuwa na tatizo kidogo, yaani sijui unisaidie, sijui unishauri.
Karibu keti. Keti tuongee.
Mi hata sky bwana. Maana nimetoka chuo hapo, nimetoka kuchukua fomu. Babangu anadai eti nikasomee kozi ya walimu wa chekechea. Anadai huko ndo kuna ajira nyingi. Kitu ambacho mimi hiyo sio fani yangu kabisa. Sijui hata nifanyeje kwa kweli.
Cha kwanza inabidi utambue, hiyo kazi mfanyaji ni wewe na hayo masomo msomaji ni wewe, na wala si baba yako. Yaani natakiwa wewe mwenyewe uipende kazi kutoka moyoni mwako, na usiangalie kwamba ni kazi gani ambayo inatoa ajira kwa haraka ndio ukaisomee.
Sawa sawa.
Utakuwa unafanya kazi hapo bila ufanisi, wakana ile kazi kufanya nini, hukuipenda.
Kuipenda.
Kwani wewe unapenda fani gani?
Mi napenda sana hotel management kwa kweli.
Hotel management.
Mm.
Ngoja nikupe mfano mzuri kutoka kwangu mimi mwenyewe. Mimi hapo unavyoniona, hii kazi ninayoifanya naifanya basi tu.
Mm?
Aliyekuwa akinilipia ada alikuwa anapenda sana mimi niwe secretary.
Na wewe ukupenda kazi hiyo?
Lakini kiukweli hakuna kazi ambayo ninaichukia, yaani ninaiona ngumu kama hii. Huwa nagombana na watu na kuwa kisirani.
Ah.
Sikufichi, naweza kaja hata mtu yani ananiuliza maswali hivi, simjibu, nakaa tu kimya.
Kwa sababu kuipenda na sio fani yako.
Mimi nilikuwa napenda sana kuwa mhasibu, lakini huwezi amini, sasa hivi ninajisomesha mwenyewe kazi ambayo ninaipenda sana kabisa yani.
We. Kwa hiyo sasa hivi unasomea uhasibu.
Na wakati mwingine huwa najiuliza hivi, hii fani ningesomea kipindi kile ambapo nilikuwa nimemaliza kidato cha nne, hivi ningekuwa wapi?
Ungekuwa mbali.
Unaona?
Yaani ungekuwa mbali mno.
Sasa umerudi pale pale nilipokuwa nakwambia, soma fani uipendayo
Mimi dadangu kwa kweli nashukuru sana kwa sababu hii inanifanya niamini kwamba hata wale ambao wanalalamikiwa hawatoi huduma bora katika vituo vyao vya kazi ni kwa sababu zile ile sio fani yao.
kabisa.
Asante sana dadangu, umenisaidia, yani huwezi kuamini leo umenipa kitu ambacho cha kipekee mno.
Si umenielewa eh? Eti, karibu sana.
Asante sana kwa kweli.
Karibu.
Niambie.